Ndugu watazamaji, naitwa Dr. Khamisi Ibrahim Zephania kutoka Zephania Life Herbal Clinic iliyoko jijini Mwanza. Zephania Life Herbal Clinic ni kliniki maalum ya magonjwa sugu ikiwa ni pamoja na kisukari. Ndugu mtazamaji, leo tutazungumzia juu ya namna ambavyo kisukari kinaathiri macho na hata kukufanya uweze kuwa kipofu kabisa. Pia tutazungumzia kinga na namna ya kuzuia kabisa shida za macho zilizosababishwa na kisukari. Na pia tutazungumzia namna ya kumaliza kabisa tatizo la kisukari. Fuatana nami. Ndugu mpendwa mtazamaji, ugonjwa wa macho unaotokana na kisukari ni kundi la matatizo ya macho ambayo yanaweza kuathiri watu wenye ugonjwa wa kisukari. Matatizo haya ya macho yako katika makundi au aina nne, ambazo aina ya kwanza ni diabetic retinopathy, yaani sukari kuharibu retina ya jicho. Aina nyingine ni diabetic macular edema, yaani kisukari kuweka uvimbe katika sehemu ya jicho iitwayo macula. Aina nyingine ya tatu ni cataracts, yaani mtoto wa jicho. Na aina nyingine ya mwisho ni glaucoma au glaucoma, yaani uharibifu wa mishipa ya neva inayounganisha jicho na ubongo. Sasa ndugu mtazamaji, unapokuwa na ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu, na hasa kama sukari mara kwa mara inakuwa iko juu sana, hakika kisukari hicho kinaweza kusababisha uharibifu wa macho yako kiasi ambacho huweza kupelekea uoni mbovu, yani unakuwa na uoni dhaifu wa macho. Kwa Kiingereza tunasema poor vision, au hata inaweza kusababishia upofu kabisa, ukashindwa kuona kabisa. Lakini ndugu mtazamaji, unaweza kuchukua hatua za kuzuia ugonjwa wa macho unaosababishwa na kisukari au kuzuia usiwe mbaya zaidi. Una ugonjwa wa macho lakini ukauzuia usiwe mbaya zaidi, yani tatizo lisiwe kubwa zaidi. Kwa kufanyaje? Kwa kucontrol, yani kudhibiti kupanda kwa sukari. Ndugu mpendwa mtazamaji, njia bora kabisa za kudhibiti ugonjwa wako wa kisukari na kuyafanya macho yako yaendelee kuwa na afya njema, kwanza kabisa kama nilivyokwisha eleza, ni kudhibiti barabara kisukari kwa kuhakikisha sukari haipandi juu zaidi. Unapodhibiti kisukari ikawa sukari haipandi juu kupita kiwango, basi uko kwenye hatua nzuri ya kudhibiti tatizo la macho. Njia nyingine ni kudhibiti shinikizo la damu, yani high blood pressure, kwa kuhakikisha pressure haipandi juu zaidi. Unapokuwa na kisukari kisha ukawa na presha ya kupanda, ikitokea vyote vitu hivi viwili kupanda juu zaidi, uwezekano wa wewe kuwa kipofu ni mkubwa sana. Siku moja mgonjwa mmoja wa kisukari, sukari ilipanda sana, na hapo hapo the same time pressure ikapanda juu zaidi na zaidi. Wakati ndugu na jamaa zake wanamkimbiza hospitali kwa ajili ya matibabu ya dharura, wakiwa njiani, kabla hawajafika hospitali, macho yote yalipofuka. Hakuona kabisa mpaka wa leo, amekuwa kipofu kabisa, haoni hata kidogo, ni wa kushikwa mkono na kuongozwa. Sasa ndugu mtazamaji, unapokuwa na kisukari na ukawa na pressure kupanda, yani hypertension au high blood pressure, hakikisha unavidhibiti vizuri vitu hivyo, pressure ya kupanda na kisukari. Pambana na vitu hivyo viwe nomo, viwe kawaida. Wasiliana nasi kwa simu 0766 43 16 75 au 0656 620 725, WhatsApp 0766 43 16 75, au unaweza kutuandikia email khamisibra@gmail.com au tembelea katika tovuti yetu www.zephanialifeherbalclinic.com. Tutakupa ushauri bora kabisa namna ya kudhibiti kisukari na namna ya kudhibiti pressure.
Kingine ambacho unatakiwa kufanya ili kuepusha uharibifu wa macho ni kudhibiti lehemu, yani cholesterol. Lehemu au cholesterol ni aina ya mafuta ambayo yako kama nta ambayo hukaa kwenye damu ikizunguka sehemu mbalimbali mwilini. Cholesterol ni sehemu muhimu sana kwa ajili ya kuta za seli za mwili, homoni za mfumo wa uzazi, vitamini D na kuta za mishipa ya fahamu. Lakini cholesterol inapokuwa nyingi zaidi huleta madhara katika afya yako. Tutakuja kuangalia cholesterol kwa upana zaidi katika vipindi vyetu vingine. Ndugu mtazamaji, kingine ambacho huweza kusababisha ukapata shida za macho ukiwa na kisukari ni sigara. Sigara ni hatari mno kwa afya yako na hususan unapokuwa na kisukari. Sigara huongeza hatari ya shida za macho na ni hatari zaidi ukiwa na ugonjwa wa kisukari. Ni hatari zaidi ukiwa na ugonjwa wa kisukari. Yaani sio kitu cha kuchezea. Huu moshi wa sigara unaouona, yani ile sigara imetengenezwa na sumu ambayo sio tu kwamba hiyo sumu itaharibu afya yako. Sigara husababisha vidonda katika eneo la ubongo ambalo hutengeneza uonaji. Ile sehemu ambayo ya ubongo ambayo inafanya mawasiliano ya wewe kuona, basi sigara inaenda kuweka pale vidonda. Sigara huongeza hatari ya kupata magonjwa ya macho yanayotishia uwezo wa kuona, ikiwa ni pamoja na kuzorota kwa seli za macho, yani macular degeneration. Sigara inaweza ikasababisha mtoto wa jicho, hasa ukiwa na kisukari, yani cataract. Sigara pia inaweza kusababisha glaucoma na uharibifu wa retina, diabetic retinopathy. Sasa ikiwa una kisukari na unavuta sigara, basi tambua ya kwamba unatengeneza bomu kubwa sana la hatari ambalo likija kulipuka lazima uwe kipofu, utake usitake. Hivyo basi, ikiwa wewe ni mvutaji wa sigara, hakikisha unaacha kabisa mara moja uvutaji wa sigara. Jambo la mwisho, ndugu mtazamaji, ni kuhakikisha unafanya uchunguzi wa macho walau mara moja kwa mwaka, hata kama unajiona hauna shida yoyote ya macho. Midhali una kisukari, hakikisha unayachunguza macho yako mara kwa mara. Kwa nini uchunguze macho mara kwa mara? Kwa sababu mara nyingi hakuna dalili za tahadhari za ugonjwa wa jicho unaotokana na kisukari. Hakuna dalili ambayo inaweza kukuashiria kwamba mbele kuna hatari. Hakuna dalili. Macho unaweza kuona kisukari, lakini macho yako yakawa yanaweza kuwa yanaona vizuri tu, lakini kumbe tayari uharibifu umeshaanza katika hatua za awali. Sasa uchunguzi kamili wa jicho husaidia daktari wako kufahamu na kutibu matatizo ya macho mapema kabla ya hatari ya kupoteza kabisa uoni haijafika. Kwa kisukari aina ya kwanza, yani type 1 diabetes, kipimo cha macho cha kila mwaka kinapaswa kuanza ndani ya miaka 5 baada ya kugundulika una kisukari type 1. Kwa wagonjwa wa kisukari aina ya pili, yani type 2 diabetes, uchunguzi wa macho unapaswa kufanyika kila mwaka mara tu baada ya kugundulika una kisukari type 2. Unapogundulika kwamba una kisukari type 2, basi walau ndani ya mwaka mmoja, baada ya mwaka mmoja ufanye kipimo cha macho. Kwa wanawake wajawazito walio na kisukari cha aina ya kwanza, yani type 1 diabetes, na aina ya pili type 2 diabetes, wanahitaji uchunguzi wa macho ndani ya miezi 3 ya ujauzito wao. Daktari anaweza kutaka mwanamke mjamzito urudie kipimo cha macho baadaye, hata baada ya kujifungua, kiasi kwamba mtoto ameshafika mwaka mmoja. Angalau urudie tena kuangalia, je, kuna shida yoyote ya macho? Ndugu mtazamaji, wanawake wanaopata kisukari wakati wa ujauzito, yani gestational diabetes, hiki ni kisukari aina nyingine, huwa hawahitaji kuchunguzwa macho kwa sababu hawapati, sio rahisi kwao kupata ugonjwa wa macho kutokana na kisukari wakati wa ujauzito wao. Kisukari cha ujauzito, gestational diabetes, ni tofauti na kisukari type 1, ni tofauti na kisukari type 2.
Gestational diabetes, kisukari cha ujauzito, ni aina ya kisukari cha ujauzito ambacho mara baada ya mama mjamzito kujifungua kinaisha. Yaani ni kisukari ambacho unakipata tu kipindi cha ujauzito, lakini baada ya ujauzito kuisha, basi kile kisukari kinaweza kikawa kimekwisha. Japokuwa baadhi ya wanawake unapopata gestational diabetes, kisukari cha ujauzito, huwa pia ni dalili kwamba baadaye katika maisha yako ya baadaye wewe unaweza pia ukapata kisukari type 2. Sasa nirudie tena, kwa hawa ambao wana gestational diabetes, kisukari cha ujauzito, wao hawana hofu ya kupata shida za macho, kwao ni salama. Lakini ndugu mtazamaji, ukiwa una swali lolote tupigie simu 0766431675 au 0656620725, WhatsApp 0766431675. Unaweza pia ukatuandikia email khamisibra@gmail.com. Pia unaweza kutembelea tovuti yetu www.zephanialifeherbalclinic.com. Ndugu mtazamaji, tunayo dawa nzuri kabisa ya asili na ya uhakika sana inayotibu na kuponyesha kisukari kabisa iitwayo Diabeze Natural. Dawa hii inamaliza kabisa tatizo la kisukari, inatibu kongosho na kuifanya insulin iwe sensitive katika kufungua milango ya cell. Dawa hii si dawa kwamba inakwenda kushusha tu sukari, inakwenda kutibu kongosho, kulifanya kongosho liweze kuzalisha insulin na kuifanya ile insulin iwe sensitive isiweze kukataliwa na cell. Faida kubwa kabisa nyingine ya dawa hii, inamaliza complication zote za kisukari, madhara yote yaliyoletwa na ugonjwa wa kisukari, ikiwa ni pamoja na shida za macho, presha ya kupanda. Yani inamaliza kabisa na huondoa sumu zote mwilini ambazo mara nyingi hufanya sukari kushindwa kushuka na kadhalika. Imepimwa na mkemia mkuu wa serikali lab namba 811/2019 na kuthibitishwa kuwa haina madhara yoyote kwa mtumiaji. Wasiliana nasi kwa simu 0766431675 au 0656620725. WhatsApp ni 0766431675. Email ni khamisibra@gmail.com. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.zephanialifeherbalclinic.com. Kwa walio mbali tunakutumia dawa mahala popote ulipo. Kwa walio Mwanza basi vizuri wakafika katika ofisi zetu zilizoko jijini Mwanza, Kisesa na ofisi yetu nyingine ndogo iliyoko Bushweru.